Imani niliyo nayo ina vitu ambavyo wachawi hawana, ina vitu ambavyo waganga hawana, ina vitu ambavyo kuzimu haina, kuzimu haina. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninasimama tena katika imani hii, katika imani hii walioishi akina Shadraka, akina Danieli, ninasimama kwa hiyo imani na kwa huyo Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ili kuleta majibu yalipokosekana kwa waganga na wachawi, yalipokosekana kwa waganga na wachawi, yalipokosekana kwa wasihiri, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Sasa angalia hapa, anazungumza kwa habari ya ndoto ambayo wameshindwa wachawi kufunua. Angalia imani tuliyopewa ni imani yenye nguvu inayofunua vitu ambavyo wengine wameshindwa. Na ndio maana imani nilikwambia inamiliki uchumi ambao wengine hawakumiliki, inamiliki mali ambazo wengine hawakumiliki, inamiliki nafasi ambazo wengine hawakuweza kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unavyo vitu vya thamani humo ndani mwako. Una kitu cha thamani, kazi yako ni kujua kilichoko ndani yako. Na ndio maana kule tulikotoka Yesu anawaambia imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa. Na ile imani aliyonayo mtu inatembea ikiwa na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani uliyonayo inatembea na vitu unavyovihitaji. Hivyo unavyovihitaji viko ndani mwako, hivyo unavyovihitaji viko kwenye maisha yako, hivyo unavyovihitaji vipo kwenye kinywa chako, hivyo unavyovihitaji viko kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Danieli alienda kuomba toba kwa habari ya wachawi na mfalme, ili Mungu amjulishe siri ya kile ambacho wao hawakukijua, ambayo hata kuzimu yao haikuweza kuwaonyesha ya kuwa mfalme ameota hivi, mfalme ameota hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani tuliyopewa inatupatia haki ya kujua vile ambavyo wengine hawavijui. Imani ni nguvu ya kujua vitu ambavyo wengine hawavijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani ni nguvu inayokupatia haki ya kujua vitu ambavyo wengine hawajui. Na ndio maana kanisa ni eneo la makimbilio, kwa sababu lina vitu ambavyo wengine hawavijui, lina baraka ambazo wengine hawana, lina uzima ambao wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lina miaka ambayo haipo kwenye mikono ya watu. Na ndio maana kanisa ni eneo la makimbilio. Yaani lazima ujijue wewe ni mtu wa makimbilio. Watu walioko nje wanatakiwa kukukimbilia wewe, sio wewe kuwakimbilia wao. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalizie kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza 19. Imani ni nguvu inayembadilisha yeyote anayekuja ulipo, iwe kwa hila au kwa wema. Nilishasema iwe kwa hila au kwa wema. Imani ni nguvu inaweza kumbadilisha yeyote akawa kama ulivyo, akawa kama ulivyo. Na ndio maana kuna watu wana tabia mbaya, sio kama walizaliwa wakiwa na tabia mbaya, waliunganika na imani iliyoko kwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ni waongo, sio kama walikuwa waongo, walipounganika na watu fulani nao waliharibika, kwa sababu ya ile imani iliyopo kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 19, sura ya 19. Itaenda haraka haraka kwa sababu kuna vitu nataka tuombe hapo ambavyo lazima uhakikishe unakuwa navyo, kwa sababu ukikosa hivyo kuna vitu ambavyo vitakufanya wewe uwe unabadilishwa na watu waovu, vitakufanya wewe uwe unageuzwa na tabia za watu waovu. So lazima uhakikishe haugeuzwi, ila wewe unawageuza wao. Anzia mstari ule wa 18. Biblia inasema hivyo Daudi akakimbilia Akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa na manabii wakitabiri, na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Mstari wa 21 anasema, naye Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wengine wao, nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Ujanishi hapo kidogo. Angalia imani iliyo katika Kristo Yesu. Haimwachi anayeingia kwenye eneo lako akiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani waliotembea nayo Daudi na Samueli, wakati mfalme Sauli anatafuta kumuua Daudi, akatuma wajumbe wake, wametumwa kwenda kumkamata, maanake wamepandikizwa ule uasi, wamepandikizwa ule uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nazungumza na watu ambao wanataka kutawala dunia, kwa sababu kuzimu imetuma watu duniani watakao kuwa wanafanya kazi ya kuwageuza wengine kuwa wafuasi wa kuzimu, watakao wanafanya kazi ya kuwageuza wengine kuwa wajumbe wa shetani, watakao kuwa wanawafanya wengine kuwa mashetani kama wao walivyo mashetani, kuwa wauaji kama wao walivyo wauaji. Sasa walipoenda kwenye eneo ambalo Daudi yupo na Samueli, Daudi na Samueli walikuwa wamekaa kwenye hilo eneo wakitabiri, wakimtafakari Bwana, wakiendelea kutabiri kwa habari ya inawezekana ya nchi, inawezekana kwa habari ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia kwenye eneo ambalo wao wapo, maandiko yanasema ile roho iliyokuwa kwao ikawavaa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia hapo ilikotoka. Yule mwanamke, ile neema iliyokuwa kwa Kristo alipomgusa, ilimgusa na yeye akajikuta amekuwa mzima kama Kristo alivyo mzima, akajikuta amekuwa na afya kama Kristo alivyokuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Ina nguvu ya kutawala, imani ina nguvu ya kukiondoa chochote kilichokuwa ndani ya mtu. Na ndio maana ile imani ilichukua nafasi. Hao majamaa walikuwa sio manabii, lakini alijikuta anatawala. Kuna watu hawajaokoka watajikuta na lugha ya kwako. Kuna watu hawajaokoka watajikuta na lugha ya kwako, watajikuta na Mungu wa kwako. Wao watamtumikia Mungu wako, watamwadhimisha Mungu wako, watauona uzuri wa Mungu wako. Kwa jina la Yesu. Imani iliyokuwa kwa Samueli, imani iliyokuwa kwa Daudi, ile imani haikuhitaji kuomba, kuondoa roho chafu, kuondoa mawazo mabaya. Nisikilize kanisa, wakati mwingine tunapoteza muda kwa ajili ya kuomba, basi hatukaa kwenye hiyo imani. Hiyo imani ina nguvu ya kumshughulikia yeyote. Hatujapewa imani, hatujaachiwa imani iliyo dhaifu, tumeachiwa imani yenye uwezo. Na ndio maana kina Daudi walipowaangalia wachawi, hawakuomba kutawala, hawakuomba kumiliki, hawakuomba wao waondoke, lakini wakaangalia wachawi, imani yao iliwafanya kuwa bora. Imani yako ikufanye kuwa bora, imani yako ikufanye kuwa unafaa, imani yako ikufanye kuwa bora, imani yako ikufanye kuwa bora, imani yako ikufanye kuwa bora. Iwafanye ndugu zako, iwafanye watoto wako wakawe bora kwa jina la Yesu, wakawe bora kwa jina la Yesu. Hatutahangaika kuombaomba, hatutahangaika kuwekeana mikono. Na ndio maana nilikwambia na Bwana Yesu, wanafunzi waliokuwa nao walikuwa hangaiki kuwawekea mikono, ilibaki ya kusema neno. Waliokuwa wanawashughulikia ni hawa ambao hawafuatani na yeye. Aselika tarakata ikosesha ile neema iliyoko kwenye madhabahu inatakiwa iwe kwako. Asema Mungu wa haki bali asile masia wao waliandaa kanisa lako na watu hao ndio watu wa kwako. Imani iliyobeba uwezo, imani tuliyonayo imebeba uwezo, haijalishi mko wangapi. Imani haiangalii watu wengi kiwango gani, inaangalia nani yupo, inaangalia nani yupo. Upo wewe kwenye huo ukoo, hakikisha neema na roho iliyopo kwako inawafaa, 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 inawafaa. Pokea roho ya maambukizo, pokea roho ya maambukizo, pokea roho ya maambukizo, pokea neema ya kuambukiza, pokea neema ya kuambukiza, pokea neema ya kuambukiza, pokea neema ya kuambukiza, pokea neema ya kuambukiza. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kuna watu utaenda kuambukiza kilichopo kwako kitakuwa kinawafaa, kilichopo kwako kitakuwa kinawaingia.